Nipo katika ukumbi wa Big Brother hapa mjini Tabora ambapo wadau wengi wamekuwa wakiangalia mpira hapa. Ni half time, Simba 2 Wydad Athletic Club 0. Sasa naenda kuzungumza na mashabiki wa Simba, wao wanazungumza nini? Ni kipi ambacho kilikuwa kimewachelewesha kupata ushindi katika dakika za kipindi cha kwanza hapa? Sasa nipo na brother, mambo vipi?
Poa poa.
Kwanza hongera na ushindi ambao mpaka sasa hivi unaongoza.
Asante, tunaongoza kwa sababu mpira dakika 90, lakini kwa maandalizi mazuri ambayo amefanywa na timu yetu pamoja benchi la ufundi kwa kushirikiana na viongozi na mashabiki, tunaamini katika kiwanja cha nyumbani Simba itapata matokeo mazuri. Hiyo inafahamika sana.
Na tumeliona hilo limeweza kudhihirika katika kipindi cha kwanza dakika 45. Onana anaandika magoli mawili peke yake. Ni wapi ambapo unahisi mmemkamata Mwarabu zaidi katika mchezo wa leo?
Kuhusu Onana, hili ni funzo ambayo tunapewa Tanzania kuanzia mashabiki na wachambuzi. Tunapaswa kuwapa wachezaji muda na kuheshimu walimu ambao wamepewa dhamana, kwa sababu wao ndio wanakuwa uwanjani na wachezaji. Kwa hiyo walimu wanapokuwa wamemwamini mchezaji, si tumsupport mwalimu. Na ndio maana leo unaona kuaminiwa kwa Onana ndio akatupa matokeo ambayo tunaona leo mpaka saizi half time tunafurahia. Kwa hiyo ikitokea tumevuka hapa matokeo ya leo, manake ni pongezi na kongole kwa mwalimu kwa kumpa nafasi Onana, na amefanya kitu ambacho wachambuzi, mashabiki hata wa Simba hawakutegemea kama angeweza kufanya kitu kubwa kama hiki hapa cha leo.
Ni kama kipindi cha kwanza kilikuwa kinaelekea ukingoni, lakini dakika ya 30 na kitu, ndani ya dakika 30 magoli mawili. Kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya 20 na kitu pale, unahisi Simba alikuwa anakwama wapi katika nafasi ambazo aliweza kuzitengeneza ambazo zilishindwa kuzaa magoli?
Kilichochelewesha matokeo ni kwamba Wydad aliingia katika utaratibu wa kupoza mashambulizi, alikuwa hahitaji kufunguka, kitu ambacho kilipelekea pasi za Simba nyingi za mwisho zikawa zinakufa. Lakini Wydad alivyoona kama Simba nao wamepoa, ikabidi afunguke. Kile kitendo kikawapa Simba nafasi ya kupenyeza mipira, na ndio maana unaona magoli yote ni makosa ambayo Wydad wamefanya, wameachia space, Simba wamepitisha mpira na tukapata matokeo.
Kipindi cha pili unatarajia nini sasa timu itakapokuwa imerejea uwanjani?
Mimi nafikiri mwalimu ameona na atazungumza na wachezaji na ataangalia nini ambacho atakiwa kifanye. Tunachokiona ni kuboresha, kuongeza nguvu katikati. Inaonekana Mzamiru pamoja na Ngoma ni kama wanashuka sana, kitu ambacho unakuta timu inafanyaje, inaelemewa. Lakini tunaamini mwalimu ataenda kufanyia kazi yale mapungufu, na atakaporejea tena kipindi cha pili tutaona mabadiliko. Nafikiri sidhani kama tutashambulia sana, maana yake Simba itabidi apoze mashambulizi ili kulinda kile ambacho kilichopo, ila akijichanganya basi watakula hata nyingi.
Okay, asante, kushukuru sana kwa muda wako. Nipo na mdau mwingine hapa ambaye ni shabiki wa Simba. Bana brother, hongera.
Asante sana.
Naona umekuja na uzi wa mnyama kabisa.
Ya, naam.
Kama mchezo. Pale kipindi cha kwanza kimekuwa cha aina gani? Ushindi mpaka sasa hivi dakika 45 za kipindi cha kwanza unaongoza magoli 2-0. Vipi? Unahisi umemzidi wapi Mwarabu?
Mwarabu sehemu nyingi mzidi ni hasa kwa mawinga. Sisi tunashambulia kwa kushtukiza, ila wao walikuja katika mazingira ya kupoza mchezo. Ila kocha wetu aliwasoma toka mapema. Ndio maana akaamua kina kwambia viungo wa pembeni washambulie kwa haraka zaidi. Ndio maana walikuwa wakishika mpira hawakai nao ndani ya dakika sekunde 5. Walikuwa wakishika mpira muda huo na kuachia. Ndio maana tulipata magoli mawili kwa haraka haraka, ndani ya dakika 3 tulipata goli mbili.
Kipindi cha pili unatarajia kipi kiongezeke katika safu ya kikosi cha Simba ili kuweza kumaliza na ushindi mzuri?
Inatakiwa kikubwa zaidi, inatakiwa viungo wasipande sana juu ili kulinda hicho tulichokipata kipindi cha kwanza. Kama itatokea kwa emergency, basi tupate kuongeza goli lingine la tatu. Ila kama itakuwa ni vizuri zaidi, walinde zaidi kwa ushindi wetu wa kipindi cha kwanza. Hiyo kwa manufaa baadaye tupate pointi tatu muhimu zaidi. Ndio tunachokitaka sisi.
Naam, nikushukuru kwa muda wako. Brother, naona unafuraha kweli kweli. Dakika 45 zimekuwa za namna gani kwa upande wa wekundu wa Msimbazi?
Simba tumecheza mpira, tumepata nafasi, tumezitumia. Wydad wamepata nafasi pia na wenyewe, lakini hawajaweza kuzitendea haki. Lakini Simba tumepata nafasi, tumeweza kuzitendea haki.
Ndani ya dakika 30 hadi 45 za kipindi cha kwanza, magoli mawili, ukiwa na uzi wa mnyama unajisikiaje half time unaongoza magoli mawili?
Najisikia furaha sana. Najisikia furaha sana. Naamini kipindi cha pili coach atarekebisha vizuri kikosi, tutafanya vizuri.
Ni wapi ambapo unahisi paongezewe nguvu ili kusudi kuweza kutamatisha na ushindi mnono katika mchezo wa leo?
Mchezo wa leo kama Saido tumemkosa kwenye mchezo wa leo, lakini sio mbaya. Mpira unaendelea vizuri. Labda nachomomba coach, labda kwenye kipindi labda kama nyuma hivi, labda Kennedy Juma anaweza hata kumweka ili tujilinde zaidi.
Sawa, mimi nikushukuru, tutaonana baada ya mpira kuisha.
Asante.
Naam, brother, hebu niambie kwako wewe matokeo yaliyopo mpaka sasa hivi kipindi cha kwanza dakika 45 za kwanza, ulitarajia kuona hiki ambacho kinaendelea, magoli mawili ikiwa mbele?
Naam, naomba kwanza nijitambulishe kwa majina, naitwa Michael Shija alimaarufu Big Popa. Unaweza kaendelea.
Kwa mpira kipindi cha kwanza kilichokuwepo tumecheza mpira mzuri, japo kuna nafasi ambazo tumeweza kuzitengeneza Simba ambazo hatujaweza kuzitumia. Naamini mwalimu katika kipindi cha pili kama hichi ataenda kufanyia mabadiliko kwenye makosa ambayo tulikuwa tunatumia, kwa sababu tulikuwa tuna press sana mpira, tunashindwa tukifika eneo la mwisho tunashindwa kuwa na umakini wa umaliziaji wa mpira. Umeona? Kwa hiyo mwalimu unajua kuna mambo mengi anayoweza kwenda kuyafanya katika kipindi cha pili.
Naam. Kipindi cha pili tunatarajia kuwepo na mabadiliko gani katika safu ya kikosi cha Simba?
Siamini kama kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana kwa kuwa Simba tumeshakuwa na matokeo. Kinachotakiwa ni kulinda tulichokuwa nacho ili tuweze kuvuka hatua, kwa sababu mashindano tulionayo ni kuvuka hatua tuliyokuwepo, kwa sababu ukishakuwa umepata matokeo itakuwa ulinde ulichokuwa nacho. Wamekuja na defense ya kujilinda sana na kupooza mashambulizi, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, tuna kocha Mwalimu Benchika, namshukuru sana, ameweza kutubadilishia timu. Vile vile kocha wa fitness amewapa wachezaji nguvu, tunaona kweli wanachokipambania. Timu ikipoteza mpira inakaba, inarudi, inajilinda na wanafanya mashambulizi vile vile.
Mzungumzie Onana wanao kwa sekunde 5.
Yes, na mimi napenda ni washauri wa Tanzania wenzetu, huwa tuna tabia ya kutokumwamini mchezaji kwa wakati. So mwalimu ametuonyesha ni kitu gani Onana anacho. Umenielewa? Ametuonyesha ni kitu gani Onana anacho, kwa sababu ninategemea atakuwa katika mechi nyingi zifuatazo. Tumpe muda, ni mchezaji mzuri, atatupa kila kitu ambacho alichokuwa nacho.
Naam, nikushukuru sana.
Asante sana.
Huu ni ukumbi wa Big Brother ambapo wadau wapenda soka lakini pia na mashabiki wa soka wanakutana hapa kwa ajili ya kuweza kutazama mchezo wowote ule unaendelea katika ardhi hii ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi leo tumefika hapa tulikuwa tunazungumza na wadau ambao walikuwa wakiutazama mchezo kati ya Simba Sport Club dhidi ya Wydad Athletic Club unaochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa mimi ni Karibu Mashaka ambaye nilikuwa nikihakikisha na kuletea mawazo lakini na maoni kwa wadau ambao walikuwa wanaangalia mchezo huu katika kipindi cha kwanza cha dakika 45 Simba dhidi ya Wydad. Mimi nikushukuru, niseme wakati mwingine.